Bwana Arako Pesi, hivi karibuni ama weekend ambayo imepita tumeona mihemko fulani ya kanisa kwamba sasa hivi tena wataki hela yoyote kutoka kwa wanasiasa. Sema kwamba kuna kipindi rais ameenda kwenye kanisa akatoa hela fulani, Wakenya wakaleta hisia, watu wa kanisa wakalia sana kwenye mitandao ya kijamii. Sijui wewe kama miongoni mwa vijana ambao wanazungumzia masuala haya kwa jamii, ungependaje kulizungumzia suala hili?
Cha kwanza ni ukikumbuka last week pia the moment walitoa hiyo statement, I was very categorical kusema mabishops pia wanatudanganya. Kwa sababu gani? Mabishops hao ndo wameshikilia serikali, hao ndo waliingiza serikali, hao ndo kama wanakampenia serikali, na si serikali tu, all politicians, all bishops or anyone, pastors wote wanaweza wanasimamia kuleta ma politicians in their churches, au ndio wanapatiana hii platform. So as much as wanasema hawataki pia waweze kutolewa sadaka, pia watuambie mbona wanaleta watu kanisani, alafu akishatoa sadaka mnaanza kusema hamtaki sadaka. Cha kwanza ni mseme kuanzia leo hatutaki kuona politician katika kanisa zetu. From there at least ukisema hutaki sadaka ina make sense, but huwezi sema kwa mkono mmoja hutaki sadaka na kwa mkono ingine Harambee unataka uinvite politicians. Ukiwa na siku ya kanisa pia unataka uinvite politicians. So I think the bishops have been so hypocritical, though the issue they raised are so valid and they make sense, lakini I make sense sahi hao ndo wanaleta hizo issues kwa sahi. Kenya watu wamekuwa wakisumbukana kuanzia 1963. Kenya tumekuwa na different regimes, but the bishops have not been as so outspoken as they are right now. Sahi kila mtu anaonelea kuwa serikali haifanyi kitu vizuri. Kila mtu anaweza point fingers kusema serikali haifanyi kitu vizuri hapa, haifanyi kitu vizuri hapa. Ila tu ni wachache sana, even including the bishops, who can come up with ideas and say, "Look, Mr. President, we feel there is overtaxation. This is our solution. Mr. President, we feel you're borrowing too much. This is our solution. Mr. President, we feel there is violation of human rights. This is our solution." Because each and every person can point out problems, but not each and every person can give solutions. So tunaomba sana mabishop wetu, nyinyi ndio watu ambao mnatupatia baraka, lakini msikuwe pia watu wanakaa ni kama mtatunyang'anya baraka. Mkuwe wale watu ambao mkuwe na mwenendo na mkuwe pia na stand. Mkisema hamtaki politicians, ikuwe ni totally hamtaki politicians. Msiseme hamtaki politicians, then at the same time pia mnawa invite, mnakubali invites katika kanisa zenu. Hapo ndo mnatupoteza kidogo kama Wakenya. Naam.
Wakenya wakalia sana kwenye mitandao. Wewe kama Eugene, unahisi kwamba politicians wanafaa kuleta sadaka kanisani ama waache mbali na masuala na sadaka ama na hela?
Unajua sadaka, huwezi ambia mtu asilete sadaka ama asitoe sadaka. Sadaka ni kitu mtu anatoa kutokana na roho, kwa sababu kutokana na moyo wake. Kwa sababu kuna watu wengi sana katika hizo kanisa, lakini hawatoi sadaka. Ushanielewa? Ndio maana unapata wana supplement hii sadaka ya mapolitician. Na sadaka most of the time ya mapolitician inawasaidia kulipa bills. As much as hizi ni kanisa, wako na their own bills inafaa waweze kulipa. Na hizi bills lazima zihitimike. Na kuhitimika ni kwamba waweze kucollect pesa. Churches mingi si ati ziko na facilities kama the Catholic Church zenye ziko na hospitali, mashule. Zingine hawana other facilities. Unapata wana depend kwa sadaka. So mkisema hamtaki sadaka ya mapoliticians katika makanisa, tunajidanganya. Mapoliticians ni Wakenya kama sisi. Tukubali watu watoe pesa, kile utatoa wewe utoe. Ukitoa milioni 10, toa milioni 10. Ukitaka kutoa sadaka ya shilingi 5, toa shilingi 5. Kwa sababu wanasema katika the same Biblia ambayo wanahubiri, wale ambayo wanatoa sana, wale ambao moyo ambao unatoa sana, huo ndio mkono ambao unabarikiwa sana. So kama mkono wako hautoi sana, huwezi barikiwa sana. Unaweza pata kama rais alitoa, walikuwa wametoa sadaka kama 5 million, na wanasema wanataka kurudisha sadaka ya 5 million. Si waiangalie hivi, hilo kanisa kuna nini inaweza fanya na hiyo 5 million iweze kuwakimu? Kuweza kuambia rais tunakurudishia hela zako haisaidii. Kwa sababu gani? Hizi ni hela zinaweza wasaidia na pia ziingie katika economy, ili economy ili vile watu wanasema kuna cash crunch, pesa iweze kusambaa kwa wananchi.
Maoni yake hayo. Nimeona mbunge fulani ambaye anajulikana kama Oscar Sudi anasema kwamba yeye na wenzake wataendelea kuitoa sadaka. Ila kwenye comment section Wakenya wanasema kwamba hii sadaka sasa itolewe kanisani, maana kanisa ilitumika kudanganya wananchi, itengeneze barabara na miundo msingi mingine ambayo wananchi wanahisi kwamba inafaa kushughulikiwa. Je, wananchi wako sawa ama Oscar Sudi ndiye ako sawa?
Unajua kitu ya kwanza ni kwamba hiyo haitakuwa ni sadaka.
Huwezi toa sadaka ama utoe pesa itengeneze barabara na useme ni sadaka. Sadaka inatolewa kanisani. So kama politicians hawezi kuja kanisani, na hiyo ni hypocrisy, kwa sababu huyu ni mwananchi wa kawaida. Ukitoa hiyo title yake anabaki tu mwananchi wa kawaida ambaye anaweza enda katika kanisa lolote anaweza kutoa sadaka. So ili mimi nahimiza Oscar Sudi. Oscar Sudi ni mbunge wa Kapseret. This is someone who is so easy and very ready to help the people of Kenya. Sudi, ukiangalia Mheshimiwa Sudi akisema ataendelea kutoa sadaka, hawa ni watu ambao wamegrow katika kanisa. So wakisema wanataka kutoa sadaka, hawatoi kwa kiburi, wanaitoa ili iweze kusaidia kanisa. Hawa ni watu wamegrow bila chochote, wamekuwa katika hizi makanisa na wameelewa kanisa ina struggle wapi. So ukipata wameshikana na makanisa kuweza kuwatolea sadaka, kuweza kuwatolea michango, hiyo inamaanisha kwamba hao watu wanaamini kanisa sana. So Oscar Sudi ni mtu ambaye ni mcha Mungu, na ukimwona ametoa sadaka yake haimaanishi kuwa anajaribu kujionyesha. Ukimwona ametoa sadaka yake kama Oscar Sudi, anatoa sadaka ili kanisa pia liweze kufaidika, na pia yeye kile kidogo ama kile kingi ako nacho anaweza kugawana nao, ili vile Biblia inasema kama uko na kingi gawana na wale hawana. So mimi namuhimiza sana Mheshimiwa Oscar Sudi, endelee kutoa sadaka, endelee kuhimiza pia Wakenya wafanye nini, waweze kutoa sadaka. Manake hii sadaka ni kama fungu la 10. Hiyo ndio itatusaidia kwenda kule mbinguni ambapo tunaenda. Naam.
Tukiachia mbali masuala na sadaka, masuala na michango kanisani, nimeona kipindi kimepita kama miezi, tuseme miezi kama 4-5 hivi tangia vijana wa Gen Z waweze kutokea, na tukaona wengi walikuwa wanawakilisha wakisema kwamba wanaelekea kupeleka Kenya mbele. Tulimuona kijana Kasmuel, tukamwona Morara Kebaso na vijana wengine wengi ambao walijitokeza ili kuweza kupinga ama kuweza kupinga serikali ambayo ipo kwa sasa.